Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na JUMALOKOLE pamoja na Zuchu. JUMALOKOLE kaamua kumvaa kweli kweli Zuchu kwa kila ambacho Zuchu ameweza kukiandika, ambacho ye Zuchu anadai ni barua ya wazi, akiwaambia Wasafi Media kwa ujumla waache kuzungumza kila siku kuhusiana na Zuchu. Ndoa ndoa, Zuchu anasema ndoa ndoa, hatuli vikashuka. Anasema kwamba waache kumzungumzia kila siku. Na JUMALOKOLE sasa na yeye amekuja kumjibu Zuchu kwa kudai kwamba wewe ndo waga unasema tuzungumze kuhusiana na ndoa, lakini tukizungumza una paniki. Sasa JUMALOKOLE ameendelea kumjibu Zuchu na hapa anasema hivi.
Ile sauti huko usiku na nini na Mambi kachanganya mambo.
Mm.
Sisi kama taasisi, yani tunakumbusha kwa sababu za ndani, ukisema za ndani maana nimeona hapo umegusia swala la mahakamani.
Mm. Mm.
Zuchu amesema kwamba atafikisha mtu mahakamani.
Mm.
Hii ni segment ya umbea na ndio maana kipindi kina segment nyingi.
Mm. Mm.
Yaani hii segment ya umbea inagusa kila ambacho kinatokea katika mitandao ya kijamii.
Mm.
Hatukurupuki kutunga vichwani mwetu kwa sababu tu tujisikie kutunga.
Mm. Mm.
Na ndio maana tukiona taarifa ina ukakasi, basi huwaga tunampigia simu muhusika mwenyewe.
Mm. Tunapiga na tuna balance.
Tuna balance story ili tusiwe tunapendelea upande mmoja.
Mm. Mm.
Mashamshamu hii ni kwa wasikilizaji, mashabiki, labda tuseme labda otherwise mashabiki wa Zuchu ambao labda wamepanic, wamekuja kama viatu, umeelewa?
Mm. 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 Na wale wote ambao wanaongeaga mnaongea umbea tu.
Na watu mnaongea umbea, mnaongea.
Mm.
Yani iko hivi, juzi tulimuongelea hapa Jacqueline Wolper na Rich Mitindo.
Mm. Mm.
Wengine walimpigia simu mpaka asubuhi.
Mm.
Wao ndo wananipa na maidea na maumbea na manini na makila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Tunamzungumzia kila mtu, kama tumetoka kumzungumzia Baba Levo na Koi Mzungu.
Mm.
Tukasema kesho lazima tusikie sauti, ndio tutaizidadavua kwa ukubwa.
Mm. Manake hatuwezi kuwazungumzia bila
Hatuwezi kulopoka lopoka bila kubalance story. Tunazungumzia watu tofauti. Kwa nini ikifika kuzungumzia swala la Zuchu, Zuchu huwaga lazima atuposti mitandaoni na kuja kupanic?
Huyu Babi ya Sultani Suleiman anasema tuje kumzungumzia Diamond. Serious kweli?
Diamond hapa tunampigia masubaru mwanzo mwisho, na hajawahi hata siku moja kutuposti ama kuandika jamani 1 2 3 4 5.
Kila siku. Mm. Mm.
Sisi huwaga tunapiga story, tuna balance story, hatupendelei mtu.
Mm.
Hamna upendeleo.
Na hakuna sehemu ambayo tumemsema vibaya Zuchu.
Mm.
Hakuna. Sisi tunaenda kwa kile, kwa sababu swali liloulizwa, nimeuliza swali la kawaida sana.
Mm.
Hata Momo kajibu kwa hekima ya kawaida sana.
Mm.
Na kila mtu alimsifia.
Mm. Mm.
Sasa sijui labda jana alikuwa na bad mood mwenyewe Zuchu, na ndio maana akaandika vile, na hata ukiona uandishi wake sio ule ambao tumeuzoea, alikuwa anakosea kosea kuandika.
Mm.
So hivyo ndivyo ambavyo JUMALOKOLE anazidi kumjibu Zuchu, lakini hapo umemsikia JUMALOKOLE anasema kuhusiana na ishu ya mahakamani, wao wanazungumzia kila mtu. Wanazungumzia kila mtu, sio kwamba wanamzungumziaga Zuchu tu, wanazungumzia kila mtu. Huyu akaja akasema kwamba what is going on on Wasafi, kwamba what is going on Wasafi now. Anasema kwamba Zuchu ana release statement ya kufungua segment zote, kwamba Zuchu ana release statement ya kufunguka segments zote, mna delete. Anasema so you can harass and bull her now she is ready, mnatoa. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba mwanaume mzima unamwonea wivu mtoto wa kike, hebu mwache mtoto wa Khadija Kopa wewe. Huyu akaja akasema kwamba labda anataka na yeye. Huyu akasema pia kwamba so hivi ukute anabaguliwa na yeye. Huyu akasema kwamba hasa kila mtu siapambane. Anasema mshindi atajulikana msikitini au kanisani, maana kamkalia mtoto wa watu kooni kama sijui kitu gani. Huyu akasema kwamba wewe naye aonewe wivu na nani? Anasema kwamba anasemaje, mbona kama sio huyo Zuchu kuja kuomba asaidiwe kuombewa ndoa hadharani na watu wote tunajua. Kwa hiyo hapa kampeni lazima iendelee. Huyu akaja akasema kwamba yeye Zuchu ndio alisema wamwambie Diamond Platnumz amuoe.
Anasema kwamba asemwi bali wanamuongea kwamba bali wanamuongea kwamba wanamuongea anaongea, msimtete bali akanywe kujua hii ni kazi kama kazi zingine, awachukulie tu. Sijui ana maana gani. Yakaza kwamba Zuchu atupumzishe, mbona Mama T kila siku anatukanwa tu na hasemi kitu. Kwa sababu kwamba Zuchu ni king'ang'a, walimwambia ukweli. Aweke akilini. Anasema kwamba hapo Wasafi ameingia kwa ajili ya muziki na sio mapenzi. Yakaja akasema kwamba Zari kambloko JUMALOKOLE kiufupi, what he is doing is not okay. If Zari has decided to tolerate it, anasema kwamba doesn't mean everyone is should also. Yakasema pia kwamba umesema Mama T yule ni kwamba yule ni Zuhura, alafu umesema nani vile? Anasema Mama T yule anaishi juu ya mitandao, kila muda anawaza ni jinsi gani atatrend. Kwa hiyo hawako the same group na Zuchu, samahani sana. Yakasema kwamba mwenzenu ametoa albamu wivu umewajaa. Anasema kwamba hata kupromoti amepambana mwenyewe hadi mnaona inaenda, mkaona wacha tuje na mengine kumchafua, na bosi wenu apandikize albamu yake juu. Anasema kwamba Mungu atawalani nyie. Anasema Zuchu is gonna be your karma. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba why deleting now? Anasema it doesn't make sense at all. Anasema kwamba siwaendelee, anasema kwamba siwaendelee, why delete? Anasema why while supporting their sijui ameandika manini hapa. Yakasema pia kwamba mimi ni Team Zuchu na Mondi, ila sijaona kosa la JUMALOKOLE hapo.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.